Kwetu Gichanga. Gichanga nilikuwa na watoto 18 mwa tumbo yangu. Watoto yangu wote wakawaua, ngabakia mie peke, balinitoshaga vimeno, niko Bihanga, nibakia na mtoto moya Alfa na Rumega, naye hakuna kitu. Hivi tuko tunahangaika tu mwa hii ngambi, lakini nilikuwa mimi natachawika, ngaona hii masomo yetu inafika hapa, wanakuwa wananifundisha acha mawazo, acha nini. Kweli Mungu akanisaidia, ngatoka mu mawazo, ngarudia kumsitari. Niko nashukuru Mungu sana, atusaidie sasa tufike turudie mashamba yetu. Hii vita ishe kabisa, ndio niko naomba Mungu.
Mie jina langu Mwamini. Kama leo tunakia jikuta mkambi, ni maisha tu ya vita. Tunatesekea mwa hii kambi sana tena sana. Wakati tulifika mwa hii kambi tulikuwa hatujue huku hatuna chochote, hakuna kwetu tunaweza gusa. Mpaka mtu anakamata hatua kusema ndapatia watoto nini? Mbona leo niko naona sasa sina kwenda gusa. Mimi natwala kamba, mimi naenda kupori, naenda vunja kuni. Sasa ndafika kule kupori, mimi nakutana na bajambazi bananibaka. Bakisha nipaka ndajiuliza tena kesho ndarudia kupori. Vraiment mtu anaweza kuwa tu nabakiwa na watu wenye hajue hayaonaka hakupanga. Kichwa kinakuya kinawaza mpaka inafikia nivo mtu anakuwa naikala anaanza anguka kifafa na kuwa anaanguka kifafa. Mtu anakamata njia anaenda fuliana Goma, bana kuima haki yako kosa utafulia mtu anashindwa na kukulipa. Ndio maisha yetu tunaishi humu. Mpaka mtu anakuwa na nivo ya kusema eh bwana mimi hii dunia inanishinda umwe nijiue. Sasa tulikia pata LC inasaidia wamama sana, wanajipa moyo. Mie nilikuwa siwezi ikala na wenzangu wa mama niongee. Mie lwangu ndabakia tu munyumba, mimi najifungia munyumba juu ya mawazo. Me wakati balikia tujengea hii nyumba hapa ya LC, mpaka banatufundisha kujitegemea, unapasha lima tu kashamba kapata hapo unatia lenga na unapata kwa kiasi ya watoto. Ndio maisha yetu tunaishi, lakini kwangu mie binafsi mimi naziwaomba nyie bakuu viongozi mtuteteshe, bakimbizi tunateseka sana. Mtutetee hii vita iishe, kila mtu arudie kushamba yake aende lima. Maisha inakuwa nguvu.